You guy 20 whatever unapiga kura.
Na you guys, mimi ni MAGA jo. Naweza tokea hapo nikiwa MAGA mbaya. You guys napitia katikati ya walami. We need to save America.
Na wewe ni ka foreigner.
Nika foreigner. I cannot believe this Kamala Harris.
Ila hiyo mtiaji. Yote nakujuaga.
You guy naeka hapo kwa MAGA. Hapo kwa MAGA.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Na kabla tuendelee, wacha tukuremind kuwa Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down December 21st, 2024. Itakuwa ni on a Saturday. Aira ya isiyo ya kawaida inasema iko tayari kabisa. Na pia ni the warning ni kuna vile ma performance happen states, ma other countries. I think majuzi kuna msameishia, I think ni Norway, akaperform on stage kana smoke weed alafu akakuwa arrested, eh? Because it's illegal. I don't know if it was with Khalifa, ilikuwa someone.
Okay.
So ira pia lazima ijue tunaishi na the Ruto government inaweza kuwa abducted straight from stage. Because umetuandalia stori za Kenya Kwanza, si ndio?
You guy, Kenya Kwanza lazima you guy. Unajua kuna vile jua ametupea chagumba kwa haga you guy.
Yeah.
Anywhere you sit you guy. Raya ziko tu Ruto.
Gumba ni hiyo.
Unajua mpaka unajua kuna time nilikuwa unajua wamama kwangi kwa siasa sana. Si unajua wamama especially wamadha wamefikisha 40 50. Lakini sasa you guy unapata mother ana analyze Adani design nyingine.
Yeah. Yeah, hivyo ni kubaya hivyo jo.
Ule mama watatu mbao.
Wamadha.
Yeah.
Wamadha.
So ikikam to history ya Rapcha the Scientist, kuna msana anajiita Owen Bosire.
Yeah.
So Owen Bosire iko masai za New York, New York, big city of dreams. Na amesema I wanna buy 3 tickets of Raw and Uncut, but I won't be attending.
Yeah.
So just any royal Iko Nini fans.
That's good.
Alafu akasema just guide. Na hiyo ni kitu nataka kusema. Kwa nataka kununulia set iko, unaweza umeenda directly to Mook, tumekuwekea link hapo, alafu unaweza turushia the tickets themselves. Kama si hivyo pia unaweza changamka, alafu tu nini directly, alafu tutabuy tiko, alafu tutabaki tumepatiana.
Yeah.
So asante sana kwa Mr. Owen Bosire Iko Nini.
Eko nene.
Ekanene.
So acha tubonge juu ya vitu kadhaa pia zile zimehappen. And one of the news ni kuna boy fulani alibaki ameshikwa hizo masai za Uluyani. Hii raya ilikuwa juu ya bodaboda, alafu ile time ilikuwa juu ya bodaboda ikabaki imeona ng'ombe. Na si unajua ng'ombe waga zinatembea zikiwa uchi, sijui kama mnajuaga hivyo jo.
No.
Unaweza tumia ngozi ya ng'ombe kutengeneza nguo, lakini ng'ombe inatembea uchi.
Uchi wa mnyama.
Uchi wa mnyama.
Uchi wa mnyama ndugu. Ah.
So since ng'ombe ilikuwa ndethe, hii raya jo iliseti bodaboda ya blue kando, alafu ikaamua jo it's time to have fun. Alafu sasa shida ni ukiwatch video unacheki jo kulikuwa na ng'ombe zingine witnesses jo.
Zinashindwa what is going on?
Yeah.
Zinashindwa ni nini ina happen jo.
Oh.
So unacheki ira inatandikwa, alafu unacheki unaweza notice the victim nika ng'ombe jo, nika light skin, nika brown jo.
Okay.
Kako pale jo kana cheki jo.
You guy unajua hizi zingine zimekatenga. Hizi zingine zimekatenga.
For bestiality, eh? Zinashindwa what kind of bestiality is this?
Because unajua hizo ng'ombe zingine unaweza pata ilikuwa na kachali hapo, kachali kako enda tu kwa mtu wa boda boda.
Ng'ombe iko probation. You can't hard with us.
Alafu unajua
Because
Yeah.
nolinga zetu waga nono kushinda za ng'ombe. Usha notice ng'ombe waga na nini sharp kabisa. Hamjai notice?
Ah.
Kadeki waga ni ka thin.
Yeah.
Ah.
Kautokea shaka.
Sasa unajua ikiingia pale jo ng'ombe iko hey, hey! Anaua yeye. Jo.
Ay.
Alafu sisi unajua pia si watu wa dakika mbili kuhusu ng'ombe. Unajua animals mob waga ni haraka haraka zishamada.
Nyaraka, hata si fun. Si for fun.
So jo ng'ombe jo ka ile ni hazi, ni witnesses jo ni wengi jo walikuwa tu pale wako.
Shindo hii ni nini na hapa?
No, alafu wako maliza hiyo ng'ombe.
Sikwambia aliona a herd of cattle, you guy.
Yeah.
Oh.
Akapata ahadon, eh?
Akapata a herd of
Ah, yeah.
Israeli tan.
Hii shida.
Lakini kitu nashindwa kama una plan kulala na ng'ombe jo mchana jo, kuna jua, umechekia ni kuna jua, hata kama unaandika insha unaanza na zile ilikuwa alasiri. Nikaamua kupatia ng'ombe sehemu za siri. Hii ira ya jo iliamuaje jo mchana hivi?
That's, I don't know. 'Cause siko ubaya, but like kuna vitu zile zina attract mse before I get kahard on. Kuna zile vitu mtu huona ama zile vitu mtu hunusa nusa. Kwa saa nyingine kuna best yetu semaga kale kaharufu kamkonyo. Hizo ndio vitu
Karoma.
hizo ndio inafanyaga msee ana get excited.
Yeah.
But sasa Kitu yani ni mnyama. How do you even master the
Mm. Maybe aliona ikinyweso hivi nini.
Mm.
Yeah.
still?
Yeah, aliona.
Alafu unajua kitu fani na ng'ombe, ng'ombe hizi animals zinagoigi through seasons.
Nera.
Unajua sisi mademu wetu wako meant ku have nini for fun. Ng'ombe hazihavigi kitu for fun.
Mm.
Monkeys will have for fun. Unajua hivyo?
Mhm.
Monkeys waga na orgies.
Mm.
God. Yeah.
Ah.
Yeah, monkeys nakuwaga ni serious. Alafu waga zinapepeta najua kama sisi jo.
Ay, monkeys ni serious. Ay, monkey unajua mpaka waga zinapiga dogi.
Yeah, alafu
Mm.
Kila zote.
zinalambana nyeti jo.
Mm.
Mm.
Yeah, monkey waga ni sisi tu kabisa.
Mm.
But ng'ombe kama inajuaga ile kitu ni ya mkojo, the only time yo kumbukaga hiyo kitu inafaa kuniniwa ni time iko on heat ikitafuta watoi.
Mm.
So unajua niko sure ilikuwa ina feel violated. Niko like, hey, najua natembea uchi lakini unaweza nifanyia hivi.
What?
Iraya jo ilipepetana.
Eh.
Ay, ay, ay.
Alafu unajua ni Uluyani.
Mm.
Mm.
So I try kuimagine ile ng'ombe maybe iko hapo ni inaweza kuwa ni ile kaunti ya nanijo Khalwale.
Mm.
So kuna kabul kanafaa ku bullfight jo,
Oh, bullfighter.
Mm.
kako traumatized. Kanafaa kufight kako jo, nikikumbuka kile binadamu alitufanya.
Ay.
So kwa ng'ombe kanaweza turn kakue zile za matadors.
Ah. Mm.
Yeah.
Kana kuinua design nyingine.
Oh, Elmat.
Unashindwa ni kwa nini? Yeah, hii raya jo iliamua kunini jo, kufanyia ng'ombe.
The fuck?
Mm.
Mm.
Yeah.
Alafu unajua pia ng'ombe waga na maback kick zingine deadly, eh?
Mm.
Yeah.
Nishaona ng'ombe imekika dogi. Unacheki kuna dogi mbili zinasumbua sumbua ng'ombe hivi.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Ingine imeshika mkia, sijui zinacheza cheza.
Mm.
Moja ilichapwa tu. Moja ikakaa chini.
Mm. Mm.
Ikatulia.
Ikakaa chini.
Inakasikizia kwanza, eh?
Unajua ingine iliepa.
Eh.
Ilibaki tu.
Eh. Ay, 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 ay.
You go like, my wolf
Eh, jo.
Mm.
ancestors, what did
Eh.
Eh.
they say about this?
Eh.
Eh.
But I think iko na shida fulani jo, because I don't think I think he just loves cattle.
Mm.
Mm. 'Cause yeah, kama alikuwa kwa nduthi alafu akaiona, unajua vile unaweza stop chekirasi, unaona vile,
Alafu si moja, ni mob.
Huh?
unajua vile rasi
Ni mob.
You guys, si unajua alichagua you guy.
inaweza kufanya utani. Mm. Like shit.
Alichagua because mbona alichukua tu hiyo moja kwa hizo zote.
Alafu unajua shida ni, we, cheki, unajua nyese ya ng'ombe iko juu pia.
Eh.
Si kama human.
Mm.
Okay.
Ni unajua?
Mm.
So iko juu. So like the amount of effort.
Mm.
Yeah.
Si uende tu, alafu
Mm.
Piga tu simu maze,
sasa after.
Mm.
piga simu.
Mm.
Mm.
But sasa jiulizeni, after hapa Nafula ataingiaje box jo?
Mm. Mm.
Because Nafula atakuwa, wewe ndio ulitombeko ng'ombe.
Eh, eh.
Alafu unajiteteaje?
Eh, si unajua hapo lazima nini.
Hii ina lazima uhame tu.
Eh?
Yeah, itabidi uhame mtaani.
Mm. Mm.
Ufiti wa swali rekodi video, sura hii haionekani vizuri. Kwa sababu kuwa Ngazi tunasema saa sisi wewe ukipata nayo juwezi jua.
You guy anajulikana jo. Mi siwezi jua, but hiyo area yake, hiyo area mahali ako na macustomer.
Sio kwamba itabidi uhame.
Itabidi ahame hapo.
What? Mm.
Because unajua hata wewe huwezi chukua, huwezi komboa hiyo nduthi tena.
Mm.
Huwezi komboa hiyo nduthi tena.
Kama unaweza duia ng'ombe hivyo.
You can even unaona hata hiyo ng'ombe
Ni raia unaweza ona imenini, imetoka kwa
Inaweza kuingiza kwa bungu jo.
Ulikuwa unaenda Lang'ata Road unaona raia imeingia Kibera, nakwambia ngoja. Usikuwe na haraka, nitaka kuonyesha kitu. Hey, you guys.
Nataka kukupea vitu.
Hey.
Yuko unajua hata nini, hata hiyo ng'ombe by then ni traumatizing kwa hiyo ng'ombe.
Ay, Mm.
Juwezi endelea kulishwa
Mm.
Yeah. Sina kwambia kuna kang'ombe ukiona
after that.
Mm.
kako hapo kana watch tu, kako like whatever they've done to me.
Mm.
Fanya hivyo Daisy.
Yeah.
Sorry.
Alafu unajua ni ng'ombe pia mnafaa kumark ile siku
Mm.
Yeah.
mnachinja hii tuambie.
Mm.
Ah, hiyo inauzangwa mtaa different. Oh shit.
Mm.
No, she inaweza come Nairobi.
Kuna raya nini?
Oh shit.
Azi nini?
Mm.
Azi, huwezi ukauza hiyo area.
Mm.
Because kuna raya waga zina mark.
Mm.
Yeah.
Hata kama ni kwa kichinjio, you guy.
Mm.
Raya za kichinjio zina mark.
Mm.
Nasema hii ile siku hii ng'ombe italetwa, mkae mkijua hii imekuliwa na binadamu na si nyama imekuliwa.
Naandikwa Degwa. Iandikwa Degwa was here.
Yeah. Yeah, jo. But hizi raya jo.
Oh shit.
Alafu kitu ukitaka kujua hii raya iko na macho ngumu, the fact hizi ng'ombe zote zilikuwa hapo.
Hiyo raya inakaa hiyo ni tabia yake. Vile nimeicheki tu. Mm.
'Cause sijui kama nyi huwaga na hiyo feeling, but mimi sikuwagi comfortable around ng'ombe mob. Like nipatane hata na Masai na kamna ng'ombe kaa 15.
Yeah. Mm.
Muogopa what if moja hizi ng'ombe ya motu kunigonga. Unajua hivyo? Napata tu ng'ombe imejam.
Yeah.
Ira ile ndio ikavua suruali. Hizi ng'ombe witnesses ziko tu hapo, ziko zile za.
I'm no stranger.
What is happening?
Alafu ikaanza alafu ni mchana jo. Aira hii deserve forgiveness.
Eh.
Because ni mchana,
Mm.
Mm.
kuna witnesses wa ng'ombe zingine, kuna ai nini
Mm. Mm.
Alafu hiyo ng'ombe ilikuwa imefungwa by the look.
zi
How did he woo it?
We angalia.
Alipapasa, I don't know.
Hakunanga kuvujo. Kwani hujui hizi raya?
Sijui.
Hujui hizi raya? Kuna raya moja ilikuwa tunapigiwa story, ilikuwa ilienda kukamua ng'ombe. Unajua ng'ombe waga zinafungwa. Waga zinafungwa.
Ndio zikamuliwe.
So ni raya tu. Unajua ni vile mnatembeleanaga makuzo kuzo, hujui tabia mzuri. So hii raya yenye boma jo kutoka ikapata mkia ya ng'ombe imefungwa hapa juu ya kibanda.
Eh.
Unajua haikupata ikipepeta, but ilijijazia.
Raia na pepeta.
So ikamuuliza mbona ulifunga?
Ni ng'ombe jike.
Ni ng'ombe jike alikuwa anafaa kwenda kukamua. So unajua amefunga mguu ametight. Juu ng'ombe mob zikikamuliwa fungua mguu. Amefunga mguu ametight. Lakini sasa ile kitu ilifanya akajulikana hii guy. Kulikuwa na stool jo. Unajua lazima usimame juu ya stool.
Yes, nilikuwa nauliza jo. Nilikuwa nauliza hiyo level, hai make sense.
You guy alikuwa amesimama juu ya stool alafu amefunga mkia. Amefunga mkia hapa juu ya hiyo kibanda.
Ukuwa unataka kuona nini?
You guy jo akaanza kuraise alarm jo. Mpaka hiyo maziwa ilimwagwa.
Because we don't know where his white stops.
Jana alikuwa amekakamua lakini mkia iko.
Okay. Hiyo ni sawa milk.
Oh shit.
Yeah, shit, man. Damn. Nasty.
Shit. But sasa nishasikia story kama hiyo. But sasa hiyo raya went on with it. But ni vile what happens, unasemanga ukipepetana what happens?
Unamaanisha nini?
Ukipepetana, unasemanga ukipepetana the next thing.
Suppose not clarity.
Ile una pass out.
Pass out.
Yeah. Oh. So Raili pass out
Walipatikana?
Sijui kama alikuwa tei ama alikuwa, sijui kama alikuwa stable.
after ng'ombe. Yeah, hiyo ni impunity jo.
Sasa hapo kukuwa na ati yo sijui ati walijaribu connect 1 and 2.
Uh-uh.
Yeah.
Hapo walifika kwa scene of crime. Ilikuwa ng'ombe ukamuliwa na
Nini?
upakwa nini?
Si Aramis.
Arimi.
Arimis.
Ya kupaka hiyo ada.
Stool.
Arimis.
Ika ilikuwa bondage.
Yeah.
Ai, ai, ai.
Sasa yeye alikuwa na katrau kako kamefika.
Mm.
Amekalina alafu amekeiojo.
Hey, damn. Hiyo ni impunity.
Hiyo ni mateke. Hiyo ni ng'ombe ilimchapa teke.
Yeah, jo. Alafu
Kabla.
So si alikuwa amefungwa, ng'ombe wekewa kuna mbao upita hapa nyuma.
Oh.
Ndio isi sana sana isikik hata.
Isike.
Sana sana ni isikik, si wewe, isikik your bucket.
Bucket. Hiyo bucket. Yeah.
So pale ng'ombe ufungwa you guys. So.
Alafu sasa shida ni upate ng'ombe inaitwa Waithera. Umefanyia nini Waithera?
Sera.
Yes. Oh, yeah.
Alafu unajua especially hizi ng'ombe waga zinakamuliwa, unapataga mwenyewe ako na ile relationship you guy ni personal jo. So ukiifanyia hivyo jo uchungu ni times 2 because imempatia tu ng'ombe tudogo, imempea maziwa.
Yeah.
So beating, I think ndio maana hizi vitu zina happen Uluyani because usapere jo beating unaweza pokea you guy.
Alafu unajua sisi za Waluya na zetu ni mostly ni kienyeji jo.
Si ya kawaida.
Zenyu unajua ni grade jo, ni investment. Hata ikikuwa gonjwa wewe mwenyewe unakuwa mgonjwa. Uko like, hey, akikufa pia mimi nimekufa.
Yeah.
Unajua hivyo. So, hey, inaweza kuwa jo Freshian. Upate jo rai inatandika Freshian yako.
You guy fresh and jona vile iko na nini inatoaga maziwa mingi jo. Hey, unaweza pata raia ya mlima jo kwa basi haki ya Mungu hiyo siwezi amini. Afadhali hata angekula, afadhali angenikula. Unakula kasi. Unajua hii ni kasi. Hii si mnyama, hii ni kasi.
Yeah.
Hii ndio maziwa inaenda watu wanakunywa Nairobi na unakuja. Because unajua raya za Central especially hapa Kiambu.
Yeah, shit.
You guy unajua ziliachaga ku trust kampuni za maziwa.
Yeah.
Waga zinakaa mtu nayo na ndoo. Ngware asubuhi 5. Unapata raia inaipima na vikombe.
Nipeleka dairy.
Waliacha ku trust hizi
Yeah.
Yes, inasemekana Uhuru alinyorosha watu kabisa out of business.
makampu. Raundi raia inatoka tu na hiyo maziwa tu na ndoo. Ocha mpaka Nairobi.
Yeah. So hiyo ndio ilikuwa kitu ile happen ni story na hiyo a bestiality, but still tukistick na hizi story za ngono, acha tubonge juu ya raya fulani jo. Kuna Ne-Yo apparently ye na dem yake waga wamesikizana wanaweza add madem wengine kwa relationship. So kulikuwa na Ne-Yo and his girlfriend add two more women to their relationship. So Ne-Yo ni raya fulani, sijui kwa nini mi nilikuwa naiangaliaga na nasema ni raya ya jirani, kumbe apparently si raya ya jirani, inapenda madem.
'Cause, yeah.
Lakini in this era that tuna live in, unafikia this is a good idea?
Unless maybe wafanye ile design ya nani. Ah, but still bado hiyo iko na shida. Na ile yeye huitwa T-Pain. T-Pain pia akona some type of arrangement na demu wake hivyo.
Oh.
Wao huenda club,
Wanatafuta msee.
wanatafuta dem both wako comfortable na yeye. So si T-Pain peke yake ati amelike, let's say haga za dem zi,
Mm.
Okay.
lazima pia dem amlike.
Ah.
Alafu sasa wana approach dem, wanamshoniaje, kuna vile si wote tumekulike,
Ah.
Hizo ni raya zenye hufai.
Oh. Oh.
tunaweza fanya kitu.
Sasa dem atadu nini?
You guy.
Huh?
Si anawajoin kwa hiyo ni kinini?
Ana join.
Ah.
Kitatu sam.
Unacheki mafreaks wote
Yeah, Chris.
Mm.
wanzanga hivyo. 'Cause sex mi huona ni kama humor for us, for men, keeps evolving.
Yeah.
Si unakumbuka hata nini, Chris Rock alisema like women don't nini go back in lifestyle, men do not go back in sex life.
Mm.
Ati ukiadd kitu, alikuwa anasema dem yako akiadd kitu you like it, it's on the menu.
Mm.
Yeah.
Unacheki? So unacheki majamaa upendanga akipata kitu inamwentice ni hivyo. Akileta dem kwa club ataona ni poa. Next ataenda akiattract ma crazies. And I think hivi ndivyo akina Epstein walianza. So sana sana walikuwa na nini, wakaendea madem, wakaendea madem, wakabweka mpaka wakaanza kuleta watoi.
Yeah.
Unacheki? I'm sure pia Diddy ilianza kidogo, like it's so fun. Unacheki? So sasa hao ni wasee wenye hata ni raya yako. Mimi hata raya mabeshto wangu wenye nilikuwa nasikia ati wanaenda threesome. Nilikuwa najua, jo.
So cause reason naangalia hii story ni in January this year, hii story ya kunini, cause mi ukiniuliza my two cents about it, mse kama Neo ukishafika that level of success, day moja anafaa kuwa enough.
Yeah. Yeah.
The minute imeanza kuleta ma strangers kwa bed ni trouble mnangoja. So early this year, sijui story imeendaje, but ilikuwa ni T.I. and wife Tiny hit with sexual assault lawsuit over alleged 2005 hotel incident. Cheki how many years ago. So dem alikuwa na wasiu, alikuwa anasema the same thing, walipatana alafu wakamwambia tubaki tumeishia, alafu sasa wanasema vile walienda alipatiwa drugs akapass out, wakamfanyia vitu. And that's the same thing naona iko in Neo's future. Hawezi kuwa na hiyo do na watu wasitake extra.
Yeah.
Watu watataka that extra nini. Ni kama we mwenyewe try kumagine Neo amekwambia kuja unidinyie wife very clean, na ukadinya wife wa Neo na ukaishia.
Yeah.
Mi after 3 years nazaamka, Neo pia alinishika makende, nilipeni, nilipeni, unajua hivyo, cause there's money to be made.
Yeah. Yeah.
So mi naonaga, nasikiaga hizi story naona watu wanajienjoy.
'Cause you know, hata drugs, unajua nimeka vile umesema hivyo, kuna kitu imeni hit. You don't even need to patia msee drugs. We Rapture, si unakumbuka, unajua mabeshte wako ama zako.
Mm.
Ushai hang around na wasee wamechapata hii, wanakusumbua. Na ni boys wako wamekunywa mpaka you don't know ameturn kuwa msee mgani. Unacheki? Na the following morning aliwakasirisha nyi wote the whole night, akumbuki shit. Na ni tei pekee.
Mm.
So the same way pia madem, nishaona madem wenye ametoa fracas, sijui oh, what whatever. The following day ako like, hey guys, kwa nini you're not talking to me? Fine nilifanya.
Mm.
So the same thing, dem anaweza kuwa intoxicated. Aende mwambie, hey, yeah, Neo, oh, wants to have some fun nini. Si wewe unaona ni kama ako lively, bubbly, whatever. In the morning ako like, hey, kwa nini kondeve?
Mm.
Nacheki. Oh, you signed sijui ni, I can't remember. Nacheki. So aanze kusema, would you prove ati mwili yake sahi, ati mnaweza test mwili yake ilikuwa na drugs 2005?
Yeah. Amwezi.
Z.
Mm.
So vile alisema hivi, akina nani wakajitetea jana statute of limitations love, lakini imeandikwa however the judge left the door open for the woman to file an amended complaint within 21 days. Acheki. So hapa ndio shida. Alafu imeni remind kuna story fulani wasana ni kutafuta, tulifanyaga show na yeye, kuna boy anaitwa Owen. Owen wa Kenyan American Home, eh? Na alikuwa anapatia na story ya vile kuna Mkenya ashaiendaga club, alafu akapata na mlami yuko drunk, akaishia nao mlami kejani.
Mm.
Kamlami kaliamka asubuhi kakasema haku consent.
Mm.
Sasa alipatiwa 14 years jo.
Mm.
Na after hiyo 14 years guy ni straight anapelekwa jo, inaitwa ni JFK jo, KQ flight, what the fuck, rudi home.
Mm. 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 Mpaka home. Mm.
Jo.
Direct.
UK kwa hivyo nikienda club, for example ile time nilikuwa na Katawaba.
Yeah.
Niingie New York, Hata dem akiingia box na nachorea.
Kamewaka.
Mm.
Buda jo lenga jo.
Mm. Oh.
So ndo watafute episode 315. Tulifanyaga na Kenyan American Home jo. Boy anaitwa Owen. Owen waga anachanua wase juu ya life in America. And yeah, so hii ndio story ilifanyaga hata nikamjua. Mpaka nikasemaga jo nikiishia States lazima nimtafute. Alipatianaga hiyo story ya kuna Mkenya aliendaga club akadance tu vizuri kabisa. Then wakitoka kwa club wakiwa pale nje wakingoja cab, kamlami fulani kakakuja kalikuwa kamelewa.
Mm.
Awo boy akacheki akaenda akaanza kuflirt na yeye. Wakaflirt wakaflirt, dem akaingia box. Kila mtu anaona vizuri kabisa dem aliingia box. Wakaishia home jo. Dem aliamka asubuhi jo anaangalia hivi anaona jo some African dude jo.
Nigga.
Mm.
Nigga.
Ashaanza kulia jo. What did you do to me?
Mm.
Unajua the first thing mtu ulizangwa ni what did you do to me?
Mm. Mm.
Mm.
The next thing jo anapelekwa pale hosi jo. Wana swab ile kitu jo anapata traces of your knowledge.
Negative.
Eish.
Juga ikimalizwa jo unapatiwanga ni orange jumpsuit.
Huh. Mm.
Alafu after orange jumpsuit inakuwaga ukishamaliza sentence ICE wanakungoja jo kwa gate jo.
Eh.
Ukitoka pale ni ICE.
Eh.
Inakuwa ni Immigration and Customs Enforcement.
Mm.
Mm.
Afterwards juga unafikishagwa jo pale kwa airport. Alafu raia ufly na wewe jo.
Eh. Hakunaga kuachwa.
Auachagwi jo.
Eh, juu.
Ukishafika Kenya ndio naambiwa jo huyu jo asiwahi rudi America.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Alifanya ngono.
Oh.
Alafu na
Oh, so ukifika JKIA hakuna tena kubambwa na makarao hapa.
yeah, makarao sana kuacha wewe.
Hapana. Sana.
Oh.
Yeah. Lakini unajua mi naweza
Eh, nilikuwa nafikiria tu unakuwa handed over kwa raia za nini?
Easy.
kuchomea.
Eh.
Yaani ngono nimekurudisha. Ulienda America ukaona ufanye ngono. Unajua, so but tukigo back to our celebrities, nashinda like at what point do they know that they have too much money?
Yeah.
Mm.
Unajua, because you guys unaweza kuwa pahali umesota.
Yeah.
The same thing nawaambia jo, unaweza kuwa pahali umesota na uliendaga juu kwa studio ya P Diddy. Hakuna kitu Diddy alikufanyia.
Mm.
Lakini umecheki 120 lawsuits. Kwa nini wewe usikue 121?
Mm.
Yeah, jo. Mimi naweza kuwa pale like whatever he did to me. Naweza lia jo, $1 million.
I will not recover. Eh.
$1 million kanamwagika. Mshai watch Denzel Glory?
Mm. Mm.
Ile movie ya Denzel inaitwa Glory.
Mm.
Kuna katia fulani kutoka kwa macho yake hivi kamoja. Unajua alishindaka Oscar juu hiyo movie.
Mm.
Ndio tia.
Mimi jo ikue lawyer aniambia vizuri kabisa ukilia P Diddy atatoa $1 million, ni convert into a million shillings.
Mm.
Niko hii ni 130 million. Bila Ruto ingekuwa 160. Fuck Ruto. Alafu niendelee 130.
Mm.
Naweza lia jo kama chozi katoke.
Okay. Hiyo ni kububujikwa.
Eh, eh.
Yeah.
Unabubujikwa na machozi.
So ni Neo.
You guy mpaka kufaint. Unasema kulia. Mi mpaka kufaint. Ah, ah. Eh, guy, nakaa kitu kaa 2 minutes and then naamka tena.
What he did to me?
Eh,
Do you still remember the figure?
eh.
It is $1 million US. You guy unajitetea because unaja ni wanajitupa. Na vile
Neo anajitupa. Hii wacha tutaona. Si tuko tu hapa.
jo hizo ngoma zake waga zilikuwa zimetesa hapo 2000 hapo.
Si tuko hapa.
Yeah.
Wase wangoje.
Mm.
Ne-Yo sex assault case inakuja.
Mm. Mm.
Anyone anajidanganya za dinya mademu wawili. Kama those hii ni lazima ukuwa watu wa jungle Africa. Umeenda nao huko.
Mm.
Alafu mna convert nyi wote to Islam.
Mm.
Ndio at least wakwe ikuwe within the religion.
Yes.
Yeah.
But ukinajidanganya mademu watatu wa States. Ai, azi.
Mm.
Huyu msee, hai ni shida hii.
Mm. They want the piece of that pie.
They want a piece of that pie.
Mm.
Hii, huyu tungoje tu. But tukitoka kwa story za Ne-Yo, kuna hii story moja ile nilicheki last week. I don't know how true this story is, but ilikuwa ni story na apparently A$AP Rocky bado ana face charges.
Mm.
So tukiangalia hii ilikuwa ni ABC 7 Chicago, si ndio?
Mm. Mm.
Back in January 9th, 2024 walibaki wameandika rapper A$AP Rocky pleads not guilty to charges he fired gun at former friend in Hollywood. So apparently hii case ili happen in the year 2021, si ndio?
Mm.
So alafu nini yenye ikaendelea, the 35-year-old rapper a stroke fashion mogul. Nasikia hiyo? Fashion mogul.
Mm.
Mm.
Okay.
Mm. Mogo.
Yeah. Alafu two-time Grammy nominee is in a relationship with Rihanna, with whom he has two young sons. His first two studio albums in 2015 and 2013 and 2015 both went number one on the Billboard 200.
Mm.
Okay. Mimi niko na Rihanna kitandani na yuko uchi.
Mm.
Na si uchi tu, yuko uchi wa mnyama. Kama ule uchi ule mtu wa the Western Kenya aliona ng'ombe naye.
Terengenge.
Mm.
Yani kama Rihanna anakuwaga uchi wa mnyama kwa kitanda yangu.
Ngozi. Eh.
I'm not firing gunshots at you. I'm sorry, Joe.
Hata ukiniita you're a bitch, niko yes I'm a bitch. I'm going home to Rihanna. Hizi raya mushindagwa na States.
Who you going home to? Yeah.
Mi States mushindagwa nasi. Kwa nini ufeel lazima kuwe gangster? Like why? You have Rihanna jo.
Yeah.
Mi naweza toka tu hapo ama bitch alafu niende kwa Rihanna nimwambie just let me suck your teeth. Na kunywa maziwa ya Reza jo. Unajua kale kamtoto kanaitwa Reza. Na pale naimeza niko I'm here, you are here because of me.
Wakanaitwa Reza you guy.
Nikabwembe.
Kanaitwa Reza jo. Kako named after Reza wa Wu-Tang jo. Ka second born.
Yeah.
Oh.
Ka second born.
Kwa hivyo Rihanna na nini anapenda rap hiyo design.
So nyi mnachekiaje jo? Unaweza kuona face 24 years in jail. Kuzajua kinembe ya Rihanna itakungoja 24 years. Sisi tuko hapo.
You guy hata ningojea aje na tuko na watoi join.
Hiyo ni shauri yako. So miaka 24 kinembe ya Rihanna isichezewe na mtu juu ulienda kushoot wase huko nje.
You get them kama huyo. You guy, unacheki si ni billionaire sahi,
Ni raha nini?
Mm.
ni dollar billionaire.
Yeah, ni billionaire.
Mm.
You guy hata si ana deal na wewe. You guy ni Fenty.
Mm.
Yeah.
Fenty nakwambia you are bad to our image.
Mm.
Oh, na kama Rihanna anapenda magangster, unajua pia huwezi jua.
Nazi Rihanna pendi gangster.
Ah, easy. Actually nani Rihanna anaweza muuliza why did you pull it trigger, pull it trigger, pull it trigger? Anaweza shindwa na wewe jo. Because like kuwa na nani, kuwa na Rihanna will pull trigger moja yenye haina wengi.
Mm.
Like just retire. Retire from uhuni.
Ah, see.
Mm.
You are a man.
Mm.
Actually, you get nikikuwa na Rihanna naweza vaa kuwa, naanza kuvaa ka Jehovah Witness jo.
Ashikilie tu Reza.
Me, I'm not a real G anymore. Yeah.
Yeah, mimi am a bitch.
Yeah.
Sikudanganya.
Singekuwa nakaa tu na Reza, mimi ningekuwa nashikilia tu Reza you guy.
You get a social.
Mimi singekuwa namwachilia jo.
Hiyo raha ingine inaitwa pia ni jina ya hip hop, si ndio?
Ndio just in case.
I think siko sure.
Yeah, waga amenema watoi wake after like hip hop nini.
Check Rihanna kids.
I don't think kama ni
Mimi ningekuwa you guy jo, niko tu nako hapa. Mpaka hata kama nikukanyonyesha you guy. Nachukua ile mnyonyia watoi jo, ile ya kuweka maziwa. Nimekashikilia tu hivi.
Really?
Si ndio? Ndio just in case in future kaanze kuambiwa, you know, hii raya si raya ya kawaida, nakwambia Reza.
Yeah.
Who raised you, Reza?
Yeah. So their second child anaitwa Riot Rose. First ndi anaitwa Reza.
Ah.
Ni RZA.
So kwanza anaitwa Reza, yes. Reza Athelston Myers.
Ah. Ah.
Yes. Alafu the second year wakaleta Riot Rose.
Like
Mimi unaweza nipata juu na Reza na Riot jo.
Uko?
Niko au mimi naweza adopt. Kwanza si niwaambia jo. Nani aende jela?
Rocky.
Rocky. You can adopt hizo na nitazipenda tu kama mtoi wangu. Zitakuwa blood.
You guy hapo hata mimi siwezi kataa. Akafungwa and then Rihanna niambie, hey, African man, you guy. Reza anaweza jua kweli.
Ponde reading. Unasema ni ponde what?
Ponde
Ponde replay.
Ponde Bank.
You guy anaweza enda niambie tu yes hapo uko jela. You don't have kids. You guy nimeshikilia Reza hapa.
You don't have kids.
You got kuna kale, hata kale kakaria juu. You guys, even ndivyo unanicheck.
You guy nimekashikilia hapa because unajua Rihanna haizi kosa raya. Unajua Rihanna haizi kosa.
Naweza mwambia tu the only riot you're going to experience is a prison one.
Haezi.
Niko na Riot Rose, but I don't know nini wagana wase wa States. Kuzata nikiangalia tukigo back to Diddy, tukiangalia story ya Diddy ile time like even alishoot kwa club 1999, yes, he was already so rich, eh?
Mm. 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 Mm.
Like yeah, na uko na J-Lo.
Na kuwa na J-Lo.
Hiyo gangster, but yeye na understand. Unajua yeye alikuwa anataka kunusa rasa ya J-Lo more than kunusa kinembe ya J-Lo. So yeye tunaelewa J-Lo ilikuwa kuhide hiyo side ingine yake.
Mm.
But you are A$AP Rocky, you have Rihanna. Because hata saizi guy, Rihanna ama nani, ama J-Lo, guy, Rihanna takes it.
You really, you go.
More money, younger, whatever. Alafu pia she has that melanin, nacheki.
Yeah.
So I don't know. Hizi raha za States ni ushindagwa nazo. You gangster.
Hii gangster points, you guy.
Mm.
Naona anaweza tingwa. Unajua US, I think US hii mahali wamefika, wanapeleka hizi raya zetu mbio sana za
Fuck you talking about? I'm from Brooklyn.
Yeah, waswa black.
entertainment.
Yeah.
Wase wa black wa entertainment wanapelekwa teke. Nikiingia kwa mtandao daily napata kuna wamadha wanasema Jay-Z achunguzwe you guy.
Mm.
Daily yani. Si vako YouTube.
Yeah, yeah.
Daily siku hizi unapata tu raya fulani, no, Carter needs to be investigated. Yani sijui ni nini wako na ubaya sana na ama superstar wa black.
Alafu ubaya wake karaya kake nikauona bime. Jara ya mob zikisema ati, wakionyeshana battle scars, sijui what, whatever, gunshot wounds.
We, hii kesi bado?
Yeah, he slid over cement.
Hii kesi inaendelea jo. USA Today Walibaki wameandika A$AP Rocky to go to trial next year on charges he fired a gun at a former friend.
Yeah.
So hii ni article ya October 22nd on USA Today.
Oh, na hiyo huo ni friend
Ah, see, jo, like
Yani
mgani?
nyo see, like
alafu pia madem na tududo of nari because si unakumbuka vile
sini maybe raya mtu aliambia you are Rihanna's bitch. You go, who you call Rihanna's bitch, dude? Hey, you can I'm
I'm from Brooklyn, nigga. What the fuck you talking about?
Lakini kwa Rihanna's beach si mbaya.
Si mbaya jo.
Mi sioni ikiwa mbaya.
Yeah.
But wao hawaoni hivyo.
Yeah, onage hivyo.
Hao hawaonagi hivyo.
Wanaona lazima maintain.
Hizi raya
Unajua ukiwa na dem ka Rihanna, kubali tu yani kila
New York kuna vitu.
we ndio biatch.
kitu hauko Kido si Rihanna amemshinda na do.
Yeah.
Eh? Hata nini hao watoi, unaweza pata Rihanna ndiye alikuwa anawadai.
Na kila kitu.
Labda ile iling'ang'ana jo mwaka ya kwanza ipeane ball, Rihanna ako z. Z, hujafika hapo. Unaona? So mi nakubali tu, mi ni ka bitch fulani you guy. Kuosha vyombo nini? Hiyo kama ako na kachiwawa you guy nakapatia walk saa 10 you guy, nimekashika tu kamba. Mkitaka
Yaani ukisikia
Yeah.
kunichekelea sawa.
tu kuna wase wanaenda Kenya unaambiwa kulete super bright. Ile
You guy.
But
Yeah. So
Nasugua vyombo, nasugua keja. Mtoto wetu umetulia hapo hivyo.
hata sio mop dust.
Duster.
Unajua ni kutoa.
Katoi nikikatoa diaper you guy. Wet wipes.
Shaka.
Nimekapanguza, eh?
Yeah.
Haga imekuwa clean kabisa. Naambia Rihanna asiguze hiyo shonde you guy.
Keep shining.
We ndio unaosha.
Naambia keep shining.
Okay.
Keep shining, babe.
So umecheki, so trial ilikuwa inafaa kuanza November 12th.
Mimi ndio naosha.
But he's pleaded not guilty to two felony accounts of assault with a semi-automatic firearm. Trial ilikuwa nini, but now it's iko scheduled to begin on January 21st. Sinajua na kitu fani ni ameachiwa hii time yote ndio abaki ameishia, anafaa kuwa na headline a certain concert in Thailand inaitwa the Rolling Loud Music Festival in Thailand next month.
Oh, okay.
Alafu Superior Court judge alisema he allow video cameras to air the trial that's expected to last about 2 weeks. So una face 24 years. Like hii ndio time ya kuambia Rihanna tutoe zile bilioni tutrai kubribe raya ibaki.
Na huyu mse bado yuko, I think ako somehow connected to Roc Nation if I'm not wrong.
Yani A$AP Rocky.
Yes, up, yeah.
Oh, okay. Sijui kama iko nini, but yeah, but so
Not so sure, but I could be wrong. I could be wrong. Fact checkers, please.
yeah, okay.
Fact.
So that's it. Wengine badala ya kulamba kinembe ya Rihanna wanaenda kuonyesha hao ni gangster.
Gangster.
Alafu tukikeep it hii story za gangster, wacha tukeep it jo na hizi story za ma-Americans. Wagani kuna raia inaitwa Lil Durk, Durk. Hiyo ina face life imprisonment or the death penalty for his involvement in the murder for hire plot.
Hapo adaki you guy.
So hii raya ilikuwa ina try kurevenge, I think, death ya msanii anaitwa King Von, eh? So ikabaki ime nini. So kuna raya ilienda ikasnitch mbaya jo. Kuna raya ilishikwa iliimba jo. So hii raya ina face life imprisonment. Na hii akina Lil Durk, mama Lil whatever, au tengeza do. Na so akona do. So best yao amededishwa. Fiko like, yeah.
We have to go revenge.
Unajua hip hop waga gay as fuck. Unajua hip hop unasikika like I'm a lama nigga more than my bitch. Uko like, yeah. Shit. So hii raya inaenda ku ina face life imprisonment. Mnachekiaje jo America jo.
Lil Durk, you guy, Lil Durk.
You guy hapo hawezi dark you guy. Kama ni revenge you guy. Alafu najua hiyo ni nchi ya upelelezi.
Wacha tu wa nini. Unajua imefika mahali jo pia hawa marapa pia weusi wamechoma picha ya kutosha you guy. Wamechoma picha ya kutosha. I think gava ya US imechoka nao. Wewe unaitwa Lil na bado unaenda kufanya vitu za ajabu you guy. Ukiitwa Lil unajua unafaa ku maintain tabia za mtoi you guy.
Sasa kitu ujui ni Lil. Lil na kijaka unajua ni nini? Ni chafu jo.
Oh, ni
Rada ni
Oh,
chafu.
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 Ni kadaka chafu.
Yeah.
Kameharibu rada.
Yeah. Rada ni chafu jo.
Manze, hao marapa wa US watulie you guy. Hey, wamekuwa too much jo.
But talking of US, kuna story fulani ile nani alinipatia, ilikuwa sad sana. Story Natala alinipatia. Hii story limake headlines hata hapa Kenya. Kuna boy anaitwa Nelson Kimathi. Apparently alienda into the wrong apartment hizo maside za Colorado. Boy jo alitandikwa 14 bullets jo.
Oh shit.
Yeah, jo akabaki amededi jo. Ilikuwa Denver, Colorado. So ilikuwa angalia vile hii kitu ilikuwa reported different countries, eh?
So niambie hii ni country gani? Kuna country ilisema family of Kenyan killed after being shot multiple times in Colorado seeks to raise funds for funeral expenses. That's how one country reported it. The other country walireport intruder shot near Denver University, resident won't be charged.
Hiyo ni States.
Hiyo ni States, hiyo ingine ni Kenya.
Wengine ni Kenya kwanza.
Intruder shot ndio US.
Yeah. Ni boy alikuwa anaitwa Nelson Munene Kimathi. Alibaki ati alishutiwa 14 times.
Poleni kwa familia. But as in
Na alikuwa ndio hiyo keja kudu nini? Ama alikuwa amelost?
Hiyo sasa ndio kitu jua haijulikani jo.
Mm. Ama alikuwa amelost, eh?
So ilikuwa ni no charges will be filed in connection with a deadly shooting in July at an apartment near the University of Denver. According to Denver police, a resident returned to their apartment inside one observatory park around 1 a.m. and was startled by an intruder. The apartment building is on East Evans Avenue, just east of South University Boulevard. The resident shot the intruder, who died at the scene. Police identified the man as Nelson Kimathi, 27 years old, who died from multiple gunshot wounds, according to the coroner's office. Wacheki. So wanasema waliangalia investigation zote alafu wakapata ameninijo. Try kuangalia hii ndio ga risk ya States jo. Unaweza baki umepatikana nini. I think States inakuwaga such a serious country that you have to know a few things. Lazima ujue keja yako vile inakaa. Pia kuna msame black American ashaidedishwa kwa keja yake jufala ili nikakarao kamadha atikali confuse keja yake na keja oboy, alimwangusha jo.
Mm.
Ya oboy alidangushwa kwa keja yake. Ulichekia kwa story ya jo ule dem lami.
Alafu alibambo kara.
I think alikuwa nini, alikuwa jailed but kitu kaa 20 years.
Mm. Oh.
But sasa hiyo we umekula
Ah, umededi ya.
Pamba.
umekula umeuma pamba jo. Unachekiaje?
Yeah, I think that's the ugly side, yeah.
Eh, ah.
Yeah, hiyo ndio ugly side
Yeah.
It does, yeah.
ya States.
Yeah, that trigger happy country.
Mm.
So umependa.
I don't know. And then sijui, I think the people there, mi sijui, when do you deal now? Like, I don't know if you got, we only deal na raya za Kenya.
Nilidil na raya za Kenya and pia America. I think America wagana two sides, eh? Kuna the ugly underbelly na kuna what's in your face. What's in your face, if you ask me, nilikuwa nilisema hivyo na fala fulani akajam na mimi, but me I'd say from the outside Americans wako very kind. Najua like mkiishia place yoyote unafaa kushikia mseiko wako nyuma yako mlango, najua hivyo. Like that's the easiest way watajua wewe si mse wa huko. Like ukienda States alafu uingie na kuna msee nyuma yako na usimshikie mlango, watajua tu wewe si mmoja wao automatically, aushikia na mlango, nacheki vitu kama hizo. But sasa lazima uangalie ile history ya racism, nacheki.
Hold the door.
But huyu msee anani aliniambia alikuwa shot na black American, so haikuwa even a racist incident.
It's just like the guns, the
Ilikuwa black on black, unacheki.
Mm.
guns.
But sasa ni hiyo story ya gun, 'cause
Guns, man, nigga. Like sometimes me kanaweza kuwa nimebeba kitu unishtue na nikurushie.
Mm.
Unajua kuna ile tu yani then you have a weapon. Saa zingine you have a weapon.
Wako nazo.
Saa ingine inaweza kuwa maybe haukuwa una plan kufanya kitu, but ile tu kushtuka ile like, hey, what's going on?
Mm.
Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo like musemaga States a coward can start a fight. Unajua Kenya hawezi anzisha fight.
Easily.
Mm.
Kawe ni mwoga hawezi anzisha fight Kenya.
Mm. Haya utapigwa because
But States unaweza anzisha.
Siona, okay, ukibonga hivyo na nafikiria like maybe ni watu wana respect territory zao sana.
hakuna weapons.
Like you know that's again, that's not against the law. Like if I shoot in my property, that's it.
Yeah, hiyo yeah.
Yeah.
Wacha ta property.
Si hata Kenya iko.
No, but it depends.
Yeah.
You can wacha property jo.
Ah.
Inaitwa nini? Florida.
Florida kuna hiyo stand your ground.
Stand your ground jo.
Ah.
Uliza nikanyaga mguu.
Mm.
Alafu ni jam na wewe.
Una stand ground hapo.
Yeah.
Mm? Eh.
Ukinikanyaga mguu alafu ni nini?
Yeah.
Alafu anza kuapproach na kuangusha tu hapo jo.
Sindio, si ndivyo umesema like very little things inaweza wa tip off like you guy, mi ni sahii nikienda States nafungulia kila mtu mlango juu. Like, what?
Lazima pia ukuwe careful.
You cannot dive go like, yeah, cause
Lazima pia ukuwe careful. Huwezi fungulia msee mlango.
no, like, oh, no, kuhold.
Fuck you think I am, nigga?
No, nasema kuhold.
Yeah. Fuck you think?
Exactly. So nasema little things.
What?
Yeah, na kuangalia msee funny.
Yeah.
Majuzi mesema like maybe they are open na nini, but kuna zile vitu zina push to extremes.
What they?
Kama kuna ule msee alikuwa na bishana naiba wake na noise.
Yeah. Akamwangusha.
Brooklyn, ilikuwa Brooklyn.
Yeah. Brooklyn Zoo.
Pararararara.
Unasikia?
Alimpiga maridhe.
Zoo. Shame on you.
Yeah, I think pia
Yeah, jo, raia iko inacheza ngoma. Yani okay, States kuna vitu zingine, iza jo ya msipoteza train of thought.
yeah.
But States kuna vitu zingine Vile utengeneza keja zao, first of all ni messed up kabisa, 'cause unaweza sikia kila kitu ile neighbor anafanya. Like mufikiriaga kuna time huwatchigi movie kejani, alafu niko sure siwezi nini hata nani Feeding Gears. Unajua Feeding Gears anakuaga na kile ki SVS, na alikuwa ananiambia haitumiagi 'cause place anaishi. 'Cause, okay, by hiyo time place alikuwa na stay angetumia hiyo speaker yake 'cause walls ni thin, floor ni thin. Si unajua floor waga this thick. So kabla noise i leak out, bass inaweza leak na inini, but States utasikia kila kitu kile mse anadu. So yeah, mse alikuwa na make noise, ubuda akakuja chini akamuon, mtoi wake pia akatokea. Kimse kilitoa tu gun kikaangusha mtoi na budake jo.
Na akaendea.
Oh.
Yeah, alafu kikienda kilijidedisha kwa ndaye, unajua hivyo kilienda yeah.
Wacha kimse. Si wanasema like it's a country like you ukiangalia before they came together and accepting this the greatest country you're going to nini. I think kuna zile vitu they didn't get off their chest.
Yeah.
Nile like maybe walisalimiana, but they are very cautious of anything that would draw them back as disrespect to the black people now, because black hata nani akiwa hapa naitwa nani, Christophe alikuwa anasema tu it's all about respect. Like yeah, hata kuna msee ali come up to him akauliza, "Oh, you looking at my girlfriend funny?" Nacheki so
Alikuwa ni kama dhaka zee jo kana kanyese nyese iliretire 1970
exact.
Oh, na bado anazushiwa.
jo. Nayo ishakuja tu looking at my girl.
Anazushiwa jo.
Sasa US na US sasa mtu akienda itakuwa
So maybe it's good if you keep your shit to yourself.
Yeah.
Yeah.
Keep your shit. Alafu kuwa jua tu vitu kadhaa kama hiyo kuvaa hoodie at night, kuweka mikono
Yeah.
Kwa mfuko.
mfuko. Kuna hizo risk zile tumezoea Kenya zile huwezi enda ufanya huko. Maybe unaweza zidu na get away with it, but we jua makarao akikam. Alafu pia mi naonaga US juu nafaa kuendaga tizi. Mi naweza msanipata tu nimeenda tizi ya kuinuaga jo mikono, nimeshikilia weights mbili ndio uzoee. 'Cause unajua hii ni kitu inakaga very simple kuinua mikono hivi till kuwe na gun jo, na ukitry kuipeleka chini hivi itakuwa ni reaching for a gun.
Yeah, ni hard.
So kuna hizo steps, lakini kitu fani ni hizi vitu zote tumebonga ni black on black.
Tumgandishe.
Hiyo ya Kimathi alidedishwa na msame black, alafu hii ingine ya noise spia ilikuwa falam black, alipata wanapiga noise alafu aka
Yeah. Si wanasema kwa black so they easily ticked off or something.
lakini sasa walami ndio Miami inakuwaga walami hizo ma Florida au ndio wagajua akikukanyaga kiatu juu ya apologize na uende.
Yeah. Stand yo.
Na uende zako.
Cause anaweza
So sasa kukanyagwa kiatu ni kutoleana gani?
yeah, unatoleana jo.
Mm.
Kwanza ati nini, unajua hizi ma Air Force One zetu,
Kwani hasa, ha?
Mm.
si zetu ni hizi zetu za China, unajua zile tunajua ni they are sold at the right price. Wachiki, this is the right price, haziko worth hiyo do yote zinauzagwa States. But sasa States, 'cause unajua everything you're the one who gives it value. So wameenda wakapatia viatu value fulani ile si hatupatiagi viatu. Unajua mi nitavaa Air Force One yangu hatu ikanyage sawa, nitajam, but I'm not ready to die for it.
Mm.
Nitajam tu juu ni chafu. Alafu but sasa kule inakuaga juu kwanza Air Force One juu ya white jo, kawa sio wabendigi mse haizi bend hivi kunini kiatu ana make sure iko straight.
Mm. Mm.
So unaenda unakanyaga jo, hey, raena kwamba shame on you when you step to hey Brooklyn Zoo. Shame on a nigga who tries, hey yeah, pala ni
Ay. You guy, umefanya poa kuniambia juu sasa kienda US you guy.
Kwanza hii raha vile
Nikiona Air Force you guy,
kwa rada
Una
nasimama kwanza kwa ukuta jo. Naambia pass, pass nigga.
za white.
Sina story.
Hawezi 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 sema hiyo na hii accent yetu, na hii accent yetu je, hawezi.
huwezi ongea.
Oh, pia nikimwambia hivyo pia bado ni noma.
Fuck you say to me, nigga.
Yeah.
Like inakuwaga cultures inakuwaga so different. Like muwish kuna vitu muwish wangekamwa learn kutoka kwetu na kuna vitu tunaweza learn kutoka kwao.
Mm.
But one of the things naweza taka wa learn kutoka kwetu ni vile, alafu mimi nikiangalia mui trace back to slavery. So nasemaga wajua kama slaves freedom haikuwa, it was never on the table, sindio? So mu feel ni the same na hao hakuwagi amevalue freedom kaa sisi, 'cause mi nimevalue freedom over respect.
Mm. Mm.
But kule unapataka kuna raya ukidisrespect jo imekubali kwenda jela jo 25 years juu ulikosea heshima.
Yeah.
Hiyo ni raya isiyo ya kawaida.
Yeah. You looked at him funny.
Yeah, jo, like respect, you gotta respect me nyeka. Hey, hey, hey.
Ai, ai, ai.
So
Na ni mablack ama ni walami pia? Ama walami pia?
Walami si respect, walami tu wanatuchukia tu. So we make sure tu Haukosani nao nini nini, especially hizi ma states ziko na sijui na concealed nini.
Ah. Mm. Mm.
Unaweza mprovoke, anaweza kuangusha haraka.
Hizo ma red states, yeah.
Mm. Mm.
Hakikama kuambia jo reduce volume, buda we reduce to volume yako.
Mm.
Usijiingize kwa story. Alafu unajua kule waga serious vile kale ka flow waga katindra hata inaweza tandika ikiwa chini jo.
Eh.
Anaweza sikia
Ah, hiyo inchi basi haina starehe.
Asi iko na starehe. Hiyo ni kitu moja nakwambia,
Mm.
ni
kuna hizi extreme cases, yes, but ukiwa kwa ground it's a very safe country. Hata ukiwa kwa baro haufeel, unajua vile kaa sisi kudrive from Nairobi to Naivasha inakuwaga ni blood spot.
Mm.
Ile kidogo hapo,
Mm.
alafu mnaendelea.
Mm.
Kule ukiwa kwa baro you feel super safe, ukiwa kwa neighborhoods you feel safe, but sasa kuna hizo nini wasi wako na guns nacheki.
Mm.
But ni country weird sana. Kama kitu moja ile nilikuwa nashinda nikisema, I don't know kama nimemention hapa, kule jo U-turn ni kitu ya normal kabisa.
Mm. Mm.
Sisi vile vile U-turn inakuwaga kitu nini, unajua states inakuwaga hivi hizi, like tuseme unaenda hivi alafu kuna si roundabout, it's literally turn.
Mm.
Mm.
Unaweza chapa tu hiyo turn. U-turn ni legal kabisa.
Mm.
Sisi ni blessings sababu unaweza do U-turn.
Ah, inakuwaga ngumu.
Yeah, pale unapata raha. So jo siku za kwanza jo niko na akina nachikia sana piga U-turn jo, niko ni gani hizi jo?
Mm. U-turn kwa barabara?
Yeah.
Ah.
Of course si katikati ya barabara, usi utarudi kwa the same lane.
Ah. Mm.
Si tuseme barabara iko separated na kakitu hivi, si ndio hapa katikati na
Mm.
Mm.
kameishi hapa.
Mm.
Mm.
So vile kameishi hapa kuna njia inaingia ndani na gari zingine zinaenda hivi. Huo ni za chapa hiyo U-turn urudi na hivi na hizi gari zingine. It's a very normal U-turn.
Wow. Mm.
Mm.
Sisi kwetu U-turn hivi hivi. So it's nini, mi still ukiniuliza na understand kwa nini wasi wanaishi huko.
Yeah.
Of course if I'm staying home I'm happy because niko home and I'm very comfortable with home.
Mm. Yeah.
But mse amezaliwa States na understand nini, na pia Wakenya wameenda huko, the opportunities are too many for you not, because pia Kenya uzadedishwa juu ya shit.
Mm. Mm.
Mm.
Raia za snatch simu, mwizi, alafu raia zikutandiko dedi.
Yeah.
So kifo ukam, unajua.
Yeah.
Mm.
Yeah.
So you can never stay away from a place juu ya kifo. The opportunities surpass any other bullshit that you'd have to go through.
Mm.
But it's the fact that cowards can start fights, yo again anikatia.
Mm. Lakini basi I think kuavoid area za raya nyeusi ndio kitu ya maana juu.
Ziacha zako iga.
Mm? Kwa hivyo walami sasa ni serious zaidi.
Zizi, mi kitu mingine pia nitakwambia, na sasa I think tumebonga juu ya States too much, but nikiwa Atlanta nilikuwa very happy kucheki tu ma blacks tu, like my people.
Mm. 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 Mm.
Unajua as much as we are different cultures, there is that thing of unaona wase wenyu, unaona wakiwa successful.
Mm. Mm. Oh.
I think ni life tu. Unaweza meet na kafala fulani ka black akudedisha, unaweza meet na mwhite anachukia ma blacks akudedishe.
Oh.
Mm.
Unaweza, shida tu ni kila mtu ana gun. Ingekuwa si oh boy, najua nani, Brayo is a job, but Brayo alinipeleka kwa shooting range, and I was so uncomfortable because nakumbuka nikimuuliza like what if msee akam tu hapa na atudedishe jo, because you get shooting range mnaingia hapo na guns, mnazitandika tararara.
Mm. Mm. Mm.
So unatandika hapa na kuna msee mwingine yuko hapa anatandika, huyu msee anaweza turn tu na kutandike risasi jo.
Mm. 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 Unaweza pata amefiatu hiyo siku.
Kwa hiyo part tulikuwa na
Mm.
Yeah.
hizo mazo whatever.
Alafu buda kushoot gun wa hard. Unajua movie kudanganya.
Mm. Mm.
Una aimigi matako ya raya jo unaitandika kichwa. Hiyo nini? Hiyo inaitwa hiyo recoil.
Eh.
Ni hard bana.
Mm.
Unajua movie inafanyaga team sasa ta, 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 ta. Real life jo ni different jo.
Eh, movie si hata raya hutoa mkono moja.
But sasa yeah, but huyo boy anaitwa nani jo? Brayo. The Mr. Ye, huyu msee ni American mbaya jo.
Mm.
Msee alikuwa anaitandika, alikuwa na aim na ana go. So kuna time nilikuwa nachapa shot hivi, natandika raya shingo iko good shot. Mimi sasa niko na aim chest. Zile za but nilikuwa so
Eh.
Eh.
Kwa hivyo wenye waufanyaga hivi,
uncomfortable.
Ah, that.
Hizo ni uongo.
Yeah, hizo ni uongo. Hizo mtu hata.
hizo ni uongo.
Hizo that's why uhata kabisa.
Mm.
Hizo hata.
Unapata gajua na tandika hivi jo. Iko South Sea ametandika raya iko Lang'ata. Like uta nini?
Hizo ni zile Jay-Z husema niggas with bad aim.
Unaweza. Yeah, it's nini. But so Mr. Rapcha, it's a good country.
Mm.
Like mi msaki kuinvite leo buda enda.
Mm.
Utafurahia, utanini, but just jua auenzi hizo manga tunakuaga nazo Kenya pia huwezi peleka huko.
Oh. Na raya immigrant inaweza kuwa na gun, si ndio?
Yeah, unaweza kuwa.
Oh, ah, sasa.
Ukishakuwa citizen, wewe umekuwa citizen.
Mm. Oh, bila citizen.
Hata unaweza piga kura. Kenya unajua vile huwezi piga kura kwa ulizaliwa country ingine.
Mm. Mm.
Kule jo saizi ukienda huko unakuwa citizen.
Yeah.
Mm.
You get 20 whatever unapiga kura.
Na you guys, mimi ni maga jo.
Naweza tokea hapo nikiwa MAGA mbaya. You guy napitia katikati ya walami. We need to save America.
Na wewe ni ka foreigner.
Nika foreigner. I cannot believe this Kamala Harris.
Ila hiyo mtiaji.
You guy naeka hapo kwa MAGA.
Tunakujuaga jo.
Hapo kwa MAGA. Sinaja Trump you guy na mlike sababu ni Arif ya Kanye West na Lil Wayne. Nao ni watu wangu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Nachoma.
Ira yo choma sana. But so kuna boy anaitwa Kimathi, rest in peace to Kimathi.
RIP.
Iza jo, we don't know what happened to you and ni sad. Najua mseka Kimathi tunamwonea huruma because I don't know what happened. Hata nani Natal kwa anasema alikuwa anajua boy, ni boy alikuwa ametulia sana. So I understand what happened kia mtu Kimathi. But msisahau jo kulikuwa na church ni jo Chuchune.
Oh.
Chuchune ni ile raya ya ngono jo. Najua raya kaya hatuwezi onea huruma.
Oh. Oh.
Raya ya ngono hatukuonea huruma, kwenda huko jo. Me, alafu acha turudi now back to Kenya jo. So government spent 14.3 billion shillings to buy vehicles in 2023. So niambieni jo.
14 point
3 billion kununua mandai.
So hizo ni vehicles gani? Ni za kanjo ama ni za makarao?
Si zama waheshimiwa.
Oh, ay, waheshimiwa jo.
driving us crazy, you guy.
Wa.
14.3 billion.
Kwani hao waheshimiwa huwaga wanataka dinga?
14.3.
Wacha tufikirie haraka haraka, si ndio? 14.3 billion. If every car is 14 million shillings, that's 1,000 cars, si ndio? Tuko na 47 counties. So basically every county ilipata 20 brand new cars. Third world country. How does this make sense? Make it make sense kwangu jo.
Kuna kitu governor, I don't know how his leadership is. I'm still yet to see any county to be used as blueprint of, in terms of developments. But nakumbuka Wamatangi kuna time alienda Kayad ya nini hapo Kiambu County. Akacheki mandai zimekaa tu hapo, akasema like kwa nini hizi gari hazitumikangi? Si ni repairs tu. And I thought that was by this is good approach, because wakibuy 14 like 220 vehicles per county, si kusema ati zenye zilikuwa ni mbaya.
Yes.
They just maybe they hawataki kudrive na mshuto ya former nini, former politician. I don't know what they do in those cars, but
Yeah.
Si waga wanazindonyo.
I see them na sijaiona, sijaicheki ndaya ya nani nikasema anya hiyo gari after elections, it's need to be changed after that tough campaign period. It needs to be changed because hizo gari ni gari zikakuwa service zikaenda zinaweza enda more than 10 years. Zinaweza outlive terms za wasi wengine.
Yeah.
Mi hapo sijui hata nitasema nini sasa, like
So
14.
it.
14.3 billion. Hii ni country ushaenda Kenyatta House. Ushaona vile Kenyatta House inakaa?
Yeah.
Like it smells like death. Acheki, ni place ya health. Waga imejaa kabisa. A lot of people end up not getting any help.
Yeah.
Alafu na dedi. Wewe unaamua kuspend 14.3 billion. Alafu unajua hii kitu it reaches a level where lazima tufikirie. Mu understand kwa nini walami hutudharau. Ushai notice? Like to a certain level una understandiki. Because nikawa walami ushindagwa. Si.
Wamekuja hapa kuboro do. First of all, wamekuja kuboro hii pesa. Wamepewa kama either ni aid ama ni deni.
Yeah.
Sisi tunaenda ofisi na baiskeli. Sisi ambao ndio tumewapatia hiyo do. Si uenda ofisi na baiskeli ama na public transport. Se wako kwa barabara na ma Range Rover kaa sijui ngapi.
Yeah. Kitu fani ni awanangi aibu.
Hiyo ndio
Haonagi aibu, haonagi aibu.
Ai.
hawana gari.
Wewe ujuagi.
Alafu unajua, sikiza.
Wakipanda ati
Wao wanaona hiyo ni respect sasa. Wao wanatry kununua hiyo respect ya
Wewe ni waujui wa Afrika poa jo. Aibu gani?
Alafu nini, wacha ni jicorrect. Hii ilikuwa national government peke yake. National government ile ina operate within Nairobi basically. Unajua hiyo, a national government will work. Ama tuseme hata iko kwa county zote, ili spend 14.3 billion shillings kwa magari. This stops at the president's door. Hakuna kitu yote sijui, hizi magari ni mpya kabisa. Sisi kama Wakenya subai gari zetu kutoka Japan zikiwa how old?
Zingine ziko na mileage sijui 8 years.
8 years.
Si ndio?
Si
Yeah.
Na tunaziitaga nini?
government
Mpya.
Mpya.
you guy ni mpya.
Ama fala udrive gari ya mpya, si ndio?
Gari jaendeshwa.
Brand new.
So inamaanisha every term By the time unamaliza two terms, unaacha gari iko 2 years old tuseme, sindio? So hii gari inaweza maliza the next term vizuri kabisa, sindio? So what are we talking about here, like, ah,
Yeah. Unajua si ati hizo maresale whatever unaweza pata hiyo gari, of course zimekuwa au si ndio wanaenda na zibuy like behind, Like very cheap, like 1.5.
Yeah, hao ndio zibuy. Yeah, very cheap.
Si nilikwambia inakuanga hivyo, wanakujaga wanaweka auction. For example, sasa ukibuy, si unajua kuna marange na manini, zikiletwa zingine mpya, so hiyo yard wanaendanga wanaacha zipigwe na vumbi, si kuzeeka, ipakiwe tu hapo ipigwe na and then zinauzwa ka 80K, zinauzwa kwa bei rahisi sana.
Yeah, wanazuzaga hata less than
Kuna time fulani you guy kampuni fulani sitaki kuitaja, ndai zilikuwa zinauzwa 40,000 jo. 40K na ni gari imepiga like 3 years kwa road. Lakini saa shida ilikuwa sisi kama raia za kawaida hatuwezi buy. So ni hao wasee tu hao wadosi.
Yeah, ni hao wenyewe kwa
Unapata mba hizo ndai zote and then sasa anafanya biashara na magari ya serikali.
Yeah, inakuwaga hivyo.
Kuna time alikuwa naitwa nani? Mutula Kilonzo. By the way, hiyo raya by the way, if ingepata nini, instruments of power, raya zingeti. Si ndio alikuwa amenini Passat? Nakumbuka that?
Wacha nenda Benz, yeah.
Yeah. Alafu yeye ndio alikuwa amekazia Ruto na Uhuru kubuy.
Wachukue Passat.
Alikuwa anasema so long as they have a case. Nakumbuka akiwa minister.
Oh, alikuwa anachomea hivyo.
Mutula Kilonzo, yeah. Mutula Kilonzo alikuwa ni more fire. Alikuwa ni kalo yake kingine kalikuwa kana choma mbaya.
Alikuwa ni more fire, you Nakumbuka ma MP alimkashifu jo. Ati Passat. Ati sasa wananchi wa kawaida watatuchukulia aje?
So, wao unataka kuchukulia idiot.
Alafu wacha ni wa depress jo.
Fuck you.
Hii ilikuwa when? Hii ilikuwa on the 18th of October 2024. Kuna huu photographer uitwangwa Vince Chepkwony. So Vince Chepkwony aliandika, "A few weeks ago I was at the DP's official residence, Karen. This brand new dusty cars lie unused." So kuna 6 E200s Benz, unajua, alafu kuna Kiprado zilikuwa zina lie unused. Wacheki, this is how we spend taxpayers' money, and this is what unaambiaga like the average Kenyan, unawambia this should not happen. Nasikia kijinga kinakwambia, "Oh, gava bado inahitaji time so for it to do." Uko like, shut the fuck up. Wacheki, like this should be unacceptable.
2 years.
Kama prime minister wa Holland anaweza enda ofisi na bike, na ile ni Holland, huo naishi State House, si president uishi State House? Kwani anahitaji hizi magari zote?
Hoja si zake, ni za hizo raya zimemzunguka.
Sinakwambia zibaki nini. Ulicheki nani huu Magufuli? Magufuli unajua time yake entourage ilikuwa ndogo kabisa. As soon as alidedi, jumecheki entourage ya kale kamwadha.
Ni 120 ama?
Eish.
Yuko na mandaika 80.
Hey.
Niliona video fulani raya ikishoot zikipita.
Yeah.
Zikipita.
Ulicheki hiyo video?
Eh.
Nilizihesabu mpaka nikachoka jo.
Yeah.
Na hiyo ni taxpayers money.
Nahesabu, unajua kulikuwa mpaka na ambulance.
Actually kama mnaenda meeting na yeye,
Eh?
Hamna kitu ya kudu.
si hivyo. By the time meeting imeanza, hujafika. Na uko kwa convoy.
Yeah.
Uko like, "Mama, mama, mama, mama." Yeah.
Ah, huyo mama anachoma.
Zinakuwaga mingi because Ruto ndio sijaona, lakini I think anaogopa ile unasikianga ati barabara imefungwa, Uhuru wawe rais anapi. I think anaingizia fanya kitu kama hiyo juu ya sira za raia za kawaida.
No, see.
See, Ruto ni the same, buda.
Kuna hayo ni the same.
But akina Uhunye walikuwa eh?
Ushaicheki video ya nani? Ushaicheki video ya Boni?
Gachagua.
Sijui alikuwa ameenda nini gani. Sijui alikuwa ameenda entourage.
Ilikuwa ya Ruto ama ni ya Uhunye?
Ya Ruto.
Yeah, ilikuwa Ruto, ilikuwa Ruto. I think ilikuwa last year.
Ya Ruto. Yeah, ya Ruto.
But kama anadu hivyo hiyo ni kurisk because sahii
Pia alirekodi ya Gachagua jo.
Na ukumbuke kuna hizi 7 unused.
Alidu ya Gachagua. Vitu zingine hata ni unnecessary.
Yeah.
Unajua kama hii nini hii ya kujam signal, you just need hii ya kujam signal na nini na ambulance na maybe two.
Na mechanic.
Kuna wa mechanic hapo.
Mechanic mgani? The
Ai.
Wakufanya nini?
last time ulisikia gari imeharibika. The last time ulisikia gari imeharibika ni when, you guy?
Eh? Si
Na kitu inafanya unaogopa raia wako hivyo mpaka utembee na hiyo nini yote ni nini?
Ni nani? Yes.
Unafanya ni nini inakufanya unakuwa na hiyo uoga? Ungekuwa
Juu nilikuwa nasikia mpaka nini doctor anakuaga kwa hiyo msafara. Daktari achagui eh?
it doesn't matter.
No, you know what you do?
Kwani daktari yuko kwa magari ngapi?
You just
10? Si ni moja. Na kama ni daktari akae basi na hiyo gari ambayo iko.
yeah.
Yeah.
Here what you do, you just make like health equally accessible to every Kenyan.
As in, ukaumia unapelekwa wapi? The next whatever, na unajua hapo unaweza pata.
Nearest hospital.
Ndio maana utembea na mahospitali huko. Because anajua anaweza umapamba in case of accident very fast.
Si aka ambulance kana kuanga baka na blood. Si unajua hivyo?
Ati blood type sijui nini.
Kama blood type yake. Wanakuwaga hiyo entourage inakuwaga na visanga hiyo.
Inakuwaga na visanga jo.
Inakuwaga na visanga zingine mpaka unaweza shangaa.
Yeah.
Because unajua kuna security yake ile mpewa na gava. Kama MP upewa makarao, I think ni 4. So kuna sasa wale wake yuga. Jua aamini hawa gava, wanasema hawa wameitwa kunichungu. So kuna makarao kuna gari yao, and then sasa kuna security yake wenye wako na mandai zile amejibaia.
Okay, but so tukimalizia acha tubonge juu ya hii story. Kuna dem fulani alibaki amejifilm, alijifilm after apparently ama allegedly alikuwa ametoka kulala na wasi 101, najua. So, in 14 hours. So basically alikuwa analala na 7.2 dudes per hour. 7.2 dudes. So ni kama kila mtu alikuwa anapatiwa 8.5 minutes jo. Ingia pale jifurahishe alafu enda. Kitu ilikuwa funny ni kulikuwa mpaka na miguu za raya zisizo za kawaida jo, zikingoja jo. Hapo ndio nasemaga ilionenaga therapy, alafu unauliza, how did you notice you'd hit rock bottom? Uko, it's when I saw someone in her bottom as I waited. Yeah, jo, raya zilitokea. So kuna wasa walikuwa na joke that two day a few years from now watasema I'm now ready to settle down.
Yeah.
So mnachekiaje? Does a woman's past matter?
Si ndio?
Ama si tuko misogynistic?
Ai, utaniita hizo vitu zote kama unataka kuniita, that's on you.
Yeah, hautaki dem amedinywa na raya
Ai.
Ah, you guy,
101 in 14
Zi
you guy.
hours.
mwaf, shida ikuangi ni dem amedinywa na ni kujua kwamba dem, mi hata kujua tu msee alikuwa hapo waga inanipatia stress. So tuseme tu ni msee mmoja, mi uwaga bado iko 50-50, sitakagi kujua ni nani.
Yeah.
Yeah, I don't want to know your past.
We try to imagine after the 100th dude finished, alafu we ni raya 101 uko hapo. Unajua kana tupa, 'cause raya ya kwanza at least ilienjoy jo.
Sidema nakwambia new century.
Raya ya kwanza hata I think ndio ilimaliza hizo 8 minutes. Hiyo ndio ilimaliza hizo dakika 8. Hizi raya za hapo kuanzia 40. Ah, you guy John, 1 second jo ukiondokea mbaya jo. Hapo ni ma 1 minute man you guy tukienda.
Na zile raba jo zimeshikana na zile juice jo inatupa.
Hey, inatupa jo. Lakini I hope alikuwa anatumia kondiko fiti.
See, alikuwa na kondiko, alikuwa na mapako hivi jo.
Oh.
But mimi unajua nilikuwa naangalia zile raya jo nashindwa jo. Yaani kwanza, yaani huko inchi imeendelea. Na umepanga line, unajua hii inchi yetu ya Thug Rock, na understand kwa nini unaweza kuwa umehit rock bottom. Raya zilikuwa hapo jo zinangoja jo. I'm the 101 dude. Alafu walami waga nasty. Unapata raya hata ya 63 kwa hapo inalamba nyesti.
Ilienda inalamba.
Yeah.
Juu maybe tuseme hata nikapata ile kitu ina nini, niko like kama kitu imetandikwa hivyo so much ishaanza kuwa painful. Unacheki hata uko like mi hata ukiwa hapo unamhurumia, you know.
Yeah, because haiwezi release that amount of juice.
Kama bado of course, kama bado uko pale alafu unapata unajua sasa kama hizo vitu kama akiguzwa tu hivi kidogo inakuwa pink or whatever, ama akiblush. Okay, pale unayoipata ina very devastating.
By the time ilikuwa inaisha alikuwa na kinini, alikuwa amefura mdomo jo. Sijui alisema kuna mtu alimkisa akambite.
Indigo. Si ndizo raya za streets.
So pia alikuwa na kiss hizi raya jo. Like walami jo.
Na ilikuwa challenge ama ilikuwa bet ama ni
You guy, Joe. You guy. Nakumbuka siku za
Ilikuwa
nini ama na
uhuni,
challenge.
eh?
Ilikuwa challenge.
Hakuna ka record alikuwa anataka kuvunja ka world record. Oh, alikavunja?
You guy.
Yeah.
Eish.
Siku za uhuni.
Hiyo ni record rahisi.
Aliita Guinness ama?
Azi Guinness hawezi taka story. Anakwambia,
Hiyo ni I handle.
Guinness anakwambia toka na hiyo kumamwako na
Guinness anakuambia cannot handle you.
Yeah.
Yeah.
So nini? Mimi nakumbuka siku za uhuni.
But vako za udu hizo.
Ungesikia sijui na nani na nani na usikia tu amepita watatu, you guy. You retreat, tunasema, hey, huyo nimewache. Huyo nimewachia.
In one day.
Watatu ni wengi jo.
Juu hata raya zikitaka, juu kuna zile raya kuchezea za ovyo. Kama mna chase after the same chick, raya inaanza kumharibia CV. Because anajua that's a turn off for dude.
Yeah, huyo nishamtandika.
Ati, huyo ameokotwa.
Za ovyo, za kwanza kuna raya inangojaga ingie box.
Ai, huyo tumemzoea. Chakula cha watu wote.
Wacha nikwambie, kuna wale wanakwambia ukimkatia. Kuna wale wanakushuka ingia box. Nasikia, hey, siku hizi ndio kuna hiyo gari. Hiyo gari wanga inaweza. Usiniulize ni anajua aje. Unajua Unashinda hii raya, mbona unakuja kuniambia story za?
Yeah.
Mbona ungeniambia nikimkatia?
Jo nishambebeta.
Alafu sasa ile umekula moto na si ai, si ati nakwambia mtemane, mimi nilikuwa nakwambia tu ilikuwa kitu ya
Hapo aje za kutolea gani? Mi siku zangu niko na mdinya kwa rasa. Make sure umemdinya rasa. Unajua sasa wewe unafanya unafikiria, yani hata matako. Yey!
Huyu ameharibika.
Ameharibika. So raya haijaimfanyia kitu yote.
Eh.
But sasa tukikam to dem, kuna watu walikuwa wanatry kumjudge, wanasema like what could have happened to her.
Yeah.
Unajua, ndio dem abaki amenini.
Mm.
And that's one of the things ile nachukia sana juu ya the modern world. Because you guy hata ukienda juu siku za Biblia, unajua Biblia inakuanga ile raya za Wu-Tang ilikuanga ni basic instructions before leaving earth.
Mm.
The Bible, you guy.
Mm.
Sikiza za ovyo. So siku za Sodom and Gomorrah.
Oh, basic instruction.
Yeah.
Yeah.
Sodom and Gomorrah, nyese ilikuwa inauzwa.
Mm.
Ilikuwa respected.
Mm.
Wewe 2024 unataka kuipatia na bure to 104 dudes.
Mm.
Kitu ilikuwa inapatiwa heshima. Like raya zilikuwa zina buy nyese kabla kuwe na do.
Mm.
Zile siku za unatokea na cowrie shell, chukua mbili. Kila siku za ka cowrie shell kako like, hey, hii imezeeka, sisikii chochote.
Eh.
Na yule kalikuwa na kitu fulani.
Yeah, eh.
Yeah. Hey, akapigi hata nduru. Dem iko, kaipigi nduru pia mimi sipigi nduru.
Siku ya barter trade you guy.
Yeah.
Mm.
Na saa hizi mademo wanapatiana free. Alafu ati inafaa kuwa ni sifa, ati wako inaitwa nini? Ati wako sexually liberated. We kwenda huko ya.
Mm.
Mimi napenda ile inauzwa bana, ile iko na value.
Huo dem pia akona kasoro. Mi ukiniuliza hayuko sawa. Hayuko sawa kabisa. Akona kasoro juu dem wa kawaida hata raya tu tatu ine, unajua wanga waga wanaudhika, unaona?
In a day.
Mm.
Waga wanaudhika because madem bado wanaheshimu hiyo kitu you guy. Madem bado wanaheshimu hiyo bidhaa vile.
Wale waiheshimu jo ni wama liberals, wale ma conservative and what are like Republican whatever. But sasa unajua mademu wa Kenya wana learn vitu zao mob from Hollywood, na Hollywood waga liberal. So Hollywood ndio inadanganya madem ati kudinywa ovyo ovyo ni sifa na cheki.
Mm.
I think kuna kuwaga na mwingine hata hapa Kenya, I don't know sitamuita nini. Kuna mwingine anasomaga vitu zake akibonga vile sijui alidinywa na nani akadinywa na nani, alafu waga nikaa zile za kusema hiyo dinywa kavu.
Mm.
Alafu nikaa najisifu, anachukua nikaa ni sifa. Mimi niko zile za
Mm. Mm. So fadhali tu vienyeji ama.
Unajua hiyo kama mwanaume you guy ukishasikia vile tu Zaka amesema.
Mm.
Akishakwambia tu hii ndio raya ya ex, unamwambia sasa unanionyesha ex wako, unanionyesha kazi gani?
Ndio ni
Sasa ile mmeenda naye kijana, unaanza kuambia hivyo ndio ulikuwa unafanyia. Yaani hiyo image yeah,
Yeah.
kutoka hiyo image kwa kichwa, wewe ukataa.
inakataaga. And then upate ni dude of nare. Bado inamcall jo mkiwa naye hapo. And then akwambia usiworry, we are just friends. Unasema friends aje mzee?
Mm.
Ai mzee.
Hapo inaweza kutolea wengine. Make sure jo amekulamba rasa ja.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako biane. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.